Nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali, kwanza kabisa niwape pole ndugu zetu wafiwa kwa kupotelewa, kwa kumpoteza mpendwa wao Mvumbi Msuluzia. Alikuwa katika mahangaiko ya kawaida ya kimaisha, kutafuta chochote ili aweze kumudu maisha. Mwenyezi Mungu ailaze pema roho yake peponi. Amina. Basi ndugu zangu, kwa namna ya pekee niweze kuwashukuru hao ndugu zetu wa Strabag. Sasa muone umuhimu wa kuwa na wawekezaji katika hatua hiyo ya kusaidiana majanga. Niwaombe muwe rafiki wema, muonyeshe ushirikiano mzuri wakati wowote kwa wenzetu wa Strabag. Nipende pia na kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu wote wa serikali na chama ambao tumekuwa nao hapa katika tukio hili muhimu, lakini pia niwashukuru sana viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu. Mmeshuhudia OCD yuko hapa muda wote, watu wa usalama mnaweza msiwajue, alikuwepo hapa muda wote, Dasi alikuwepo hapa, wakuu wa idara za halmashauri tulikuwa nao hapa, na wote kwa namna ya tofauti tofauti wameshiriki katika jambo hili muhimu. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru ndugu zangu wote. Nimegundua kwa kweli sisi ni watu, unaweza ukawa binadamu lakini ukakosa utu. Nimeona kuanzia watoto wadogo, watu wazima, muda wote tumekaa hapa na hakuna aliyeyari kurudi nyuma mpaka nilipokuwa naahirisha zoezi hili kwa siku zote tatu, mpaka hatimaye mmeweza kuona mwili wa mpendwa wetu, japo hatuwezi kuongea naye sasa hivi, tayari ameshasafiri kwenda ambako ataishi milele yote. Tumtakie kila laheri na Mwenyezi Mungu aiweke pema roho yake. Baada ya kusema hayo, nihitimishe rasmi kwamba zoezi letu hili limeishia hapo, na sasa taratibu zitakazoendelea ni za maziko ya marehemu.